Sasa hivi huko mitandaoni watu wengi wanajadili kuhusu Paul Makonda kuondolewa na Mheshimiwa Rais Samia katika nafasi ya ukuu wa mkoa wa Arusha, ambapo tuliona hivi majuzi Mheshimiwa Rais Samia alimteua Kenan Kihongosi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu kwenda kuchukua nafasi ya Makonda kule Arusha. Sasa hapa nchini kwetu Tanzania tumezoea mtu akiondolewa katika nafasi yake huwa tunasema ametumbuliwa. Yaani wengi huwaza labda kumfurahisha rais ndio maana akamtoa. Sasa kuna hili ambalo wengi hawalijui. Wachambuzi wa mambo ya siasa wanasema huenda Paul Makonda hakutumbuliwa kama wanavyodhani, bali huenda yeye binafsi alikuwa na ndoto zake nyingine kubwa zaidi kama za ubunge, unaibu waziri, uwaziri na kadhalika. Na ili uwe kwenye hizo nafasi nchini Tanzania ni lazima ugombee ubunge. Na ili ugombee ubunge ni lazima uachane na nafasi ya kuteuliwa kama ukuu wa wilaya au ukuu wa mkoa, kisha ukachukue fomu ugombanie ubunge wa jimbo. Na kama ukishinda sasa ndo huenda Mheshimiwa Rais akakuteua kuwa naibu waziri au waziri. Wachambuzi wa siasa wanasema huo huenda ndo ukawa mpango wa Makonda. Na ili kuthibitisha hilo ni kwamba Makonda amekwisha kuchukua fomu ya kugombea ubunge Arusha mjini, yani anaenda kuchuana na Mrisho Gambo. Tukijikumbusha pia ni kwamba alivyoitembelea Arusha, katibu mwenezi wa CCM Amos Makalla alisema wazi kuwa Makonda kama anataka kugombea, wana Arusha wampokee, kwani ni mtu mchapakazi anayemjua. Na mtazamaji wangu, basi hiyo ndo huenda ikawa sababu ya Paul Makonda kuondolewa kwenye nafasi ya ukuu wa mkoa wa Arusha ili apewe nafasi ya kugombea ubunge, kwa wale ambao hawakulijua hili. Hivyo sio vibaya kama ukimwona Makonda kichwani kwako akienda kuwa mbunge kisha naibu waziri ama waziri fulani. Kama umefurahia taarifa hii, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa zetu nyingine. Mimi naitwa Princess Kiuli wa hapa Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.